Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Naomba kidogo leo nizungumzie swala zima la kidogo tu, kwa sababu hii elimu ya ukuu wa Mwafrika ni pana sana na imekuwa na mambo mengi sana, na watu wengi wamekuwa wakichanganya sana, wanashindwa kuelewa nadharia nzima ya ukuu wa Mwafrika inamaanisha nini. Cha kwanza watu wanatakiwa wafahamu kwamba ukuu wa Mwafrika haimaanishi majengo. Ukuu wa Mwafrika haimaanishi mapiramidi ambayo yako Misri peke yake. Ukuu wa Mwafrika unamaanisha maisha ya binadamu, maisha ya mtu mweusi kuanzia chimbuko lake mpaka hapa tulipo leo. Ndo nadharia nzima ya ukuu wa Mwafrika. Kwa ukuu wa Mwafrika unajumuisha mambo mengi sana, mengi sana. Ni zaidi ya mapyramids ambayo yako Misri, ni zaidi ya kitu chochote kile ambacho unakiona. Kwa nadharia ya ukuu wa Mwafrika ni pana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu ni kwamba nipende kusema kwamba ukiangalia vizuri sana kwenye upande wa masanamu ambayo walijenga, masanamu ambayo yalijengwa na mafarao wote 170, kila farao aliingia madarakani, kila farao alikuwa anaongoza nchi kipindi hicho alihakikisha anajenga sanamu au anajenga matempo au anajenga pyramid. Kama sio pyramid basi alikuwa anajenga mji wowote ule, mji ambao ulikuwa una maana kubwa sana kimungu. Na ndivyo jinsi ilivyo kwa upande kwa Misri ya leo, Makemeti ya leo. Hata wafalme wetu wa zamani, kila mfalme aliyekuja alihakikisha kwamba anafanya kitu kwa faida ya kizazi, kwa faida ya jamii yake, kwa faida ya watu wake wa kipindi hicho. Kwa ukiangalia masanamu makubwa ambayo yalijengwa, masanamu makubwa ambayo ni marefu makubwa, walijenga mafarao. Na kwa kifupi tu nikukumbushe tu kwamba neno farao alikuwa linamaanisha jina la mtu. Farao alikuwa linamaanisha mtu. Maana ya farao ni nyumba takatifu, ni nyumba ya kifalme, ni nyumba ambao wafalme wa Misri ama Kemeti ya kale ama Hem walijenga nyumba, walikuwa wanamjengea nyumba muumba mwenye vyote, wanamjengea nyumba Mungu wao. Sasa hizo nyumba ambazo walizijenga, na katika nyumba hizo walikuwa wanaishi wao na familia zao, na walikuwa wanaishi wao na watu wa karibu wakubwa katika serikali ya Kemeti kipindi hicho. Na nyumba hizi ndo zilifahamika kama Farao. Kwa Farao hakikuwa cheo hapo kabla. Farao ilikuwa inasimama ama kumaanisha nyumba ya watu wa Kemeti, nyumba ya wafalme wa Kemeti, nyumba takatifu, nyumba ya Mungu. Nyumba hizi zilijengwa na nani? Ziliwajenga mafarao wenyewe, ziliitwa Farao. Faraos ni nyumba. Lakini baadaye Wagiriki walipokuja wakageuza maana neno Farao sasa likawa linatumika kama ni cheo. Farao kama cheo. Na maana kwenye Biblia wametaja Farao, lakini Farao nani hawajaandika. Ukienda kwenye Qur'ani wametaja Farao, lakini Farao nani hawajaandika. Vitabu vingi vinaandika Farao. Farao nani hawajaandika. Kwa Farao ilianza kutumika kama cheo miaka ya baadaye sana, na ni Wagiriki. Lakini nadharia nzima na maana kubwa ya neno Farao ilikuwa inasimama kama nyumba takatifu ama nyumba ya mfalme. Na ifahamike tu kwamba hapo mwanzo au miaka hiyo 3500 iliyopita, miaka 5300 BCE ama before the common era iliyopita, basi walikwisha ishi mafarao 170 katika utawala wa Misri wote, kuanzia farao wa kwanza ambaye aliitwa Narma ama Mena ama Menesi. Huyo alikuwa ni farao wa kwanza kabisa miaka hiyo, na ndio aliyounganisha akaunda nchi ama taifa la kifalme ama taifa la Mungu lililofahamika kama Kemeti. Na farao wa mwisho kabisa alikuwa anaitwa Nektanebo. Nektanebo wa pili alikuwa farao wa mwisho kabisa, ambaye mwisho wa siku walivamiwa na wageni wengi sana walipovamia Kemet au walipovamia Misri, basi aliona sio kesi, alikimbilia kusini mwa Misri ambapo leo hii ni Sudan. Sababu kumbuka pia kwamba mafarao wengi au watu wengi waliokuwa wanaishi Misri ya kale ambao leo hii tunaita Kemet walikuwa ni watu weusi ambao walitoka kusini mwa Afrika, kwa maana kwamba Sudani yote hiyo, Ethiopia na East Africa ama Afrika Mashariki. Kwa watu walitoka Afrika Mashariki wakaenda wakaweka ngome, wakajenga kizazi, wakajenga majumba, wakajenga falme kubwa ambayo mpaka leo hii ipo pale nchini Kemet. Walivyokuja Wagiriki baadaye miaka ya 500, miaka ya 400, miaka ya 350 BCE, walikuta masanamu yamejengwa makubwa tofauti tofauti.
Masanamu yale yalijengwa ili kumuenzi, ili kuonyesha utukufu, ili kuonyesha ukuu wa Muumba ambaye watu wa kale walikuwa wanamfahamu na kumwabudu na kumuishi. Na walivyokuja baadaye tena Waarabu wakaona wakakuta mapiramidi makubwa yamesimama, wakakuta masanamu makubwa yamesimama, wakashangaa sana, maana kwao walikuwa hawana hicho kitu, hawakuwahi kuona masanamu makubwa, hawakuwahi kuona mapiramidi makubwa, hawakuwahi kuona vitu vikubwa vikubwa vimejengwa. Watu wao ambao ni Waarabu wa mwanzo ambao waliingia Kemet ama Misri miaka ya 642 walihusisha mapiramidi, walihusisha na masanamu, walihusisha vitu vyote na mambo ya kishetani. Lakini kwa sababu tu walikuwa hawajui maana halisi, walikuwa hawajui kwa nini wafalme, kwa nini mafarao wote walijenga mapyramids. Walikuwa hawajui kwa nini mafarao waliacha alama ya masanamu. Kwa nini walikuwa hawajui kwa nini mafarao waliacha minara ama obelisk. Walikuwa hawajui, wao wakaita ni mashetani walijenga. Walivyokuja baadaye wakina Napoleon Bonaparte, na wenyewe pia walikuta masanamu makubwa, masanamu ambayo yanaonyesha sura ya mtu mweusi. Kwa sababu wazungu ni watu ambao hawajitambui, watu ambao walikuwa na wivu wa kijinga, wakaamua kuvunja vunja, wakavunja wakang'oa pua zote za yale masanamu ili kufuta ushahidi hapo baadaye kwa sisi ambao tutakuja kusoma tusijue ni kitu gani kilikuwa kinaendelea miaka hiyo. Na walipokuja tena baadaye watu wengine vivyo hivyo wakaja wakaharibu haribu, lakini mafarao wote walikuwa ni watu wa Mungu. Mafarao wote waliacha alama kwa kizazi kijacho. Ndio maana mpaka leo hii unakuta kuna mapiramidi yako pale. Leo hii unakuta kuna matempo yenye miaka 3000, miaka 4000 yako pale. Leo hii unakuta kuna miji ya kale iko pale. Leo hii unakuta kuna vitabu maandishi yako pale. Leo hii unakuta kuna Kings Valley yako pale. Leo hii unakuta kuna miili ya mafarao iko pale. Leo unakuta kuna nguo zilizokuwa wanatumia mafarao yako pale. Leo unakuta kuna makaburi mengi ya mafarao waliacha yako pale, kwa sababu waliacha alama kwa kizazi kijacho. Lakini wewe leo mambo kama yote ambao mimi nakujaribu kukukumbusha hapa huwezi kuyakuta kirahisi rahisi, anafundishwa katika labda Judaism huko, labda Yudom. Lakini ninachokifanya mimi ni kukumbusha tu kwamba walikwisha pita wazazi wetu ambao ni watu weusi, walikwisha ishi, wakafanya mambo makubwa, wakafanya mambo ya kushangaza, wakafanya mambo ambayo mpaka sasa hivi ni moja ya maajabu saba ya dunia. Piramidi moja pale Misri ni sawa na lina usawa na urefu wa ghorofa 48 mpaka ghorofa 50. Piramidi moja peke yake ya katika yale matatu makubwa. Na mapiramidi haya yana miaka mingi ambayo yalijengwa. Na mwisho wa siku mpaka leo inavyoongea, wazungu ama Warumi ama Wagiriki wameshindwa kujua ni teknolojia gani ambayo wafalme ama mafarao wa kale waliitumia katika kusimamisha ama kujenga mapiramidi makubwa ya namna ile. Na mapiramidi yote yale ambayo yamesimama Misri mpaka leo, ambayo ni maajabu saba ya dunia ya kale, ni mapiramidi ambayo yalijengwa katika misingi ya kiroho, ni mapiramidi ambayo yalijengwa katika misingi ya kimungu, ni mapiramidi ambayo yalijengwa kama kuacha asili ama kuacha alama kwa kizazi kijacho. Na watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna ambao wanadai kwamba mapiramidi yalijengwa na Wayahudi. Ni uongo mtupu, kwa sababu hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kwamba Wayahudi waliwahi kuishi Misri. Hakuna hata ushahidi wa kijiko, hakuna ushahidi hata wa kucha, hakuna ushahidi hata wa kitu, hata wa fuvu. Kwa hakuna ushahidi wowote unaoonyesha katika historia na kisayansi kwamba Wayahudi waliwahi kuishi Misri, kwa sababu kipindi mapiramidi yanajengwa yale, Wayahudi walikuwa hawapo duniani, hawajulikani walipo, hawajulikani ni wakina nani, kipindi mapiramidi yanajengwa yote matatu. Na vile vile wazungu wakasema basi haya mapiramidi hawajajenga watu weusi, wamejenga viumbe kutoka angani, Anunnaki. Wanasahau kwamba Anunnaki ni mababu, ni mababu wa watu weusi ambao walikuja kukisaidia kizazi cha watu weusi kufanya mambo yao. Wanashindwa kujua wazungu. Wao wanasema mapiramidi ni majengo ama majumba ya kichawi. Hawa ni watu ambao bado wamepoteza fikra, bado hawaifahamu historia yao, bado hawajataka kutafiti na kujua kwa nini mapiramidi yalijengwa na aliyejenga ni nani na alijengwa katika misingi ipi. Watu bado hawataki kujua. Ni kuweke wazi kwamba pyramids ambazo ziko Misri walijenga mababu zetu, walijenga watu weusi miaka mingi iliyopita, na alijengwa kimungu na ana maana kimungu, na alijengwa kwa ajili ya kumwenzi na kuonyesha utukufu wa Mungu, na alijengwa ili kuonyesha ukuu wa Mwafrika, na alijengwa ili kuacha alama kwa kizazi kijacho Kwamba walikuwepo watu walikwisha kuishi Afrika wakafanya 1, 2, 3. Na ndio maana mimi huwa nawaambia kwamba mtu mweusi ndo mkombozi wa mambo yote. Mtu mweusi ndo aliyeitoa dunia gizani. Mtu mweusi ndo aliyeleta civilization duniani. Mtu mweusi ndo aliyemfundisha mzungu, alimfundisha Mgiriki, alimfundisha Mrumi. Wote duniani wamefundishwa na watu weusi. Sisi ndo wagunduzi wa mambo yote. Na kwa kusema hayo tu niseme asante na niwasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika. Ni mimi ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.